Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Naitwa Saboi Maleila, ni mkazi wa mkoa wa Mara vijijini. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 nilipigiwa simu na mmoja wa mfanyakazi mmoja ambaye niko naye kiwandani hapa kwa Wachina, Mbeya Plastic Company, kwamba kampuni inanihitaji pamoja na wenzangu kuja kufanya kazi katika kiwanda hiki. Nilipofika hapa nilifanya kazi ndani ya mwezi mmoja na nusu, niliumia nikiwa kazini. Taarifa nilifikisha kwa msimamizi wa kazi na jibu aliloniambia kwamba unahitaji huduma kwa gharama ya nani. Sikuweza kumjibu lolote, nilitumia pesa yangu lakini sikuweza kupata unafuu wowote. Baada ya hapo nilimweleza mkalimani na kufikisha taarifa kwa Wachina, lakini sikuweza kupata msaada wowote. Nilifika katika hospitali ya jeshi nikapigwa x-ray na kuonekana nyama katika uti wa mgongo na sehemu ya nyonga hapa zimekatika, na x-ray ninayo. Baada ya kufika kiwandani hapo, Wachina hawakuweza kunijali na kunipa huduma yoyote. Mpaka sasa hivi naishi maisha ambayo binafsi sikuzoea. Hivyo niko naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kunisaidia kwa hilo ili niweze kupata tiba na fidia, maana wao wanachotaka ni kwamba nipewe nauli ili niondoke. Uthamani wangu umeisha baada ya kuwa nimeumia. Asante. Tangu nilipoumia nikaanza kufuatilia gharama ya matibabu. Nimekaa ndani ya wiki 2 sifanyi kazi sasa na sina hela hata ya kujikimu. Na nilikuwa nalipwa ni 8,000 kwa kutwa.
Kwa maana yake unadai shilingi ngapi?
Matibabu hela nayo dai hapo, mimi nilienda nitumie 34,000 hospitalini na gharama ya nauli, lakini bado sijapona, sijapata huduma yoyote tangu nilipotoka hospitalini kwa mara ya kwanza.
Sasa nani Mheshimiwa DC, kikubwa ni kwamba unajua wenzetu hawa ukiwa una afya njema ndo wanakuhitaji, lakini ukiumia kidogo tu wanakuacha.
Ndio.
Matokeo yake unakuwa huna. Huyo ametoka Mara, ametoka wapi huko? Amefanya kazi kwa uaminifu mkubwa, akaumia, anatakiwa stahili zake zote azipate. Mimi namwambia tu huyo Mchina, kwanza natoa siku 7, stahili zake hawa ameshazipata zote. Hilo la kwanza, si ndivyo jamani eh? Lakini jambo la pili, mkuu wa wilaya utaenda naye huyu mpaka kwa Mchina akapate stahili zake zote, ikiwemo na kwa sababu yeye alikuwa yuko kazini na ameumia akiwa kazini, lazima apate haki zake. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hili ndani ya siku 7 hizi Mchina awe ameshamlipa huyu hela zake zote na hela za nauli aende anakoenda. Lakini kikubwa ameumia, anatakiwa mgharimie matibabu. Matibabu yote lazima atibiwe, apone, atibiwe apone, ili aweze kwa namna moja au nyingine aweze kumudu maisha yake. Vinginevyo kuumia ndani kwa ndani ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sasa wale wamemwacha, mimi natoa siku 7 tu, vinginevyo nitaenda pale, shughuli nitakayomuonyesha Mchina atageuka Mwafrika haraka sana. Hiyo ndio swala litakaloendelea. Atakuwa Mwafrika na tutakuwa tunakaa lugha moja, tunaongea Kiswahili. Maana sasa Mheshimiwa DC anakuja huyo hapo. Nenda pale kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya pale na dasi, mtakuwa mnashughulikia ile swala. Siku 7 nipate taarifa kwamba huyo mtu ameshapata stahili zake.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.